Tukio hili siku ya leo bwana, kuna tukio jingine kule kwa mtani. Kutoka hapa tunaelekea kule.
Siwezi kuelekea kule, shughuli mimi hainihusu. Wale hatari kusema.
Si vijana wanasema? Vijana wote wanakutana kule.
Vijana wapi? Kule ni ile timu ya wazee, kuna vijana kule.
Vijana leo wana jambo lao kule.
Ile timu ya vikongwe ile, kuna wale ni vikongwe.
Bwana leo wana party.
Patigana hata sijui ndio maana haija trend. Wale watoto tuko hapa. Kule hakuna kitu. Sisi tunachokijua baadaye, mimi nachokijua baadaye tutakuwa tuna mchezo wa kirafiki kati ya
Au kuna taifa zima lipo hapa leo. Kirafiki. Lakini watu wanasema kama mmekula nyoya, mmekimbia mashabiki.
mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania na kati ya Simba Sports Club na JKT Tanzania ya pale Mbweni, mchezo ambao tutacheza pale saa 10 uwanja wa KMC katika namna ambayo ni bora ya kuiandaa kikosi chetu cha Simba kabla hakijasafiri kesho kutwa kuelekea nchini Libya kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Al Ahli Tripoli ya pale nchini Libya. Hicho ndicho ambacho mimi Dr. Mohamed naamini. Leo Tanzania matukio mawili tu. Tukio la kwanza ni tukio la faraja ya tasnia na tukio la pili la Simba Sports Club kucheza dhidi ya JKT Tanzania.
Lile nyingine
Hilo lingine sijui kama lipo.
au umeanza kuhofia mara baada ya kusikia Kagoma amepigwa stop?
Kagoma hajapigwa stop. Simba hajapokea barua ya kupigwa stop. Wapigwa stop na nani?
Mbona wasimamizi wake wameonekana kuomba msamaha kwa uongozi wa Young Africans?
Wale sio wasimamizi, ile ni propaganda. Ile barua imeandikwa na watu wa nyuma mwiko. Wameiandika watu wa nyuma mwiko wakaiposti mtandaoni, watu wakapita nao. Hakuna msimamizi wa Yusuf Kagoma ameomba samahani kwa mtu yoyote. Hayupo.
Lakini inaonekana ile swala ni zito sana na huenda Kagoma
Wala sio zito, tushalimaliza na mchezaji registration yake TMS ya klabu ya board ya ligi TFF pamoja na club license inamuonesha ni mchezaji wa klabu ya Simba. Na sio hao ni mapropagandistics.
si kama hivi ambavyo inazungumzwa.
Unaona vizuri? Ni watu wa propaganda, kupropagate. Hatuwezi kuwa entertain. Sisi tunaendeshwa na misingi na weledi ya taratibu zilizopo nchini. Bodi ya ligi, kamati ya sheria na haki za wachezaji ndio ilimruhusu Yusuf Kagoma kucheza ndani ya klabu ya Simba.
Lakini inaonekana kuna kitu kama hakiko sawa katika uongozi wa Simba, maana mlimtambulisha Lameck Lawi, lakini
Wale ndio hawako sawa, sisi tuko sawa. Wewe wanahangaika ni nani?
sasa mbona achezi mpaka sasa hivi?
Unaona Simba tunahangaika. Amecheza mechi ya Fountain, kwani umeona kuna mechi nyingine hapa? Mechi ya Fountain jamaa anacheza. Amecheza. Mechi ijayo ya away atacheza pia ya ligi ya bingwa. Ya ligi ya shirikisho barani Afrika. Na mechi ya Dodoma Jiji tumeona anacheza. Hawa ambao wanahangaika ni hawa wasiojua. Sisi hatuhangaiki. Kaka, kelele za chura haimzuii tembo kunywa maji. Kelele za mlango hazimzuii bosi wa nyumba kulala, ndugu yangu. Wale ndio kelele, sisi kelele hatuna by the way. Unaona vizuri? Yes.
Dr. Mo, mnakwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya moja kati ya timu ambazo zinatajwa kuwa timu tishio kwa sasa, Libya.
Of course ni timu nzuri na ni timu tishio tunajua. Ni timu nzuri sana lakini sisi kama Simba tumejipanga kwa uzoefu ambao tunao, maturity kwenye soka la Afrika. Tumekuwa tukiishia robo finali ya CAF Champions League mara 4 mtawaliwa kwenye CAF Champions League, mara moja tumeishia robo finali kwenye kombe la shirikisho. Hatuna ugeni na mashindano ya kimataifa. Tutakwenda kama wakubwa, tutakwenda kwa tahadhari yote ile. Tutachukua kila tahadhari kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kupata alama away na wao yes kwa mchezo wa nyumbani wa tarehe 19 pia tuondoke na ushindi na tukaweza kuingia kwenye group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kushukuru sana Dr.
Kila la heri.
Wewe ulikuwa hujarekodi ujue. Ulikuwa hujaanza kurekodi. Nilipa tu. Nimeshika hivi na angalia nataka kupiga stop na
Kifo amemchukua Ruge Mutahaba, kifo amemchukua
yaani mimi sasa sijajua kusikiliza. Niko hata niweze rekodi.
Masogange. Sababu tulikuwa tunamtegemea sana katika ulimwengu wa video, leo yuko tena, tumebaki tunalia. Shauri yako kifo, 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 kifo ni kiboko.
Mwanangu nilijua baadaye kichwa kinauma.